African Princess Nandy ametupa hadithi fupi kuhusu ngoma yake mpya Raha, ambayo time hapa inafanya poa toka itoke na haina masaa mengi sana, inakaa masaa 3 hivi. Leo ametuweka wazi kuwa wimbo huu ulimfanya apatane na mume wake BILLNASS baada ya kuwa kwenye UGOMVI mkubwa kipindi hicho akiwa kwenye maandalizi ya kurekodi wimbo huo. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini Raha imeweza kuwapatanisha. Nandy alifanya vipi? Ila Nandy alifanya kwamba baada ya kurekodi ile ngoma aliamua kurudi nyumbani na demo. Alipofika nyumbani akaicheza hiyo ngoma wakiwa wote pamoja na BILLNASS, na mwisho wa siku ikawafanya waweze kurudi pamoja tena. Story nzima kwenye page yake Instagram, ukienda pale utaikuta, lakini pia time hapa nakupatia. Nandy caption yake inasema kwamba wakati na record huu wimbo tulikuwa kwenye UGOMVI mkubwa sana na mume wangu. Sikutaka kabisa kuingiza mistari, japo nilimwambia Road Music wakati tumepata hii beat kwa Kimambo Beats arekodi maudhui haya, iwe wimbo wa mapenzi wenye mapenzi ya dhati kwa wapenzi wao. Imagine huu wimbo nilipochukua demo nikarudi nyumbani usiku nikaweka, ndo uliotupatanisha, na umekuwa ni wimbo wenye maana sana kwetu. Nakupenda sana BILLNASS, roho yangu, tugumane tena bwana, maana makeover yetu ilikuwa balaa. Hii ni caption ya Nandy kwenye page yake Instagram. Najua umeweza kufahamu vizuri kabisa ngoma yake ambayo sasa hivi inafanya poa, na ndo kwanza na siku ya kwanza tu inaitwa Raha. Hii ni ngoma ambayo iliwakutanisha pamoja tena baada ya kuweza kugombana kwa kwenye UGOMVI mzito kinoma. Hajaweka wazi ni ugomvi gani, lakini time hapa nakupa nafasi time hapo kwenye Dozen Selection uweze kusikia hichi kipande ambacho kiliwapatanisha tena BILLNASS pamoja na Nandy.
Hizi raha zote ningezikosa. Hapo ndo kipande changu.
Ka enjoy hiyo kazi, najua utaweza kuenjoy kile manoma. Umeita mchizi kichizi, ilikuwa ni Get to Know ya Dozen Selection. Check Instagram pia kama mchizi kichizi.